Rais wa Marekani Joe Biden amesema atatoa ombi la dharura kwa bunge la nchi hiyo kuidhinisha bajeti ya mabilioni ya dola kwa ajili ya kuisaidia kijeshi Israel na Ukraine. Akizungumza alfajiri ya leo kwa saa za Afrika Mashariki, amesema ombi hilo atalitoa leo Ijumaa, huku akielezea kwa nini ilikuwa ni lazima kuwaunga mkono washirika wake vitani. Zaidi na Halima Nyanza.
American alliances are what keep us, America, safe.
Ni Rais wa Marekani Joe Biden akielezea kwa nini ameamua kuwasaidia washirika wake Israel na Ukraine, huku akielezea pia umuhimu wa nchi hizo katika kuifanya Marekani iwe salama.
American values are what make us a partner that other nations want to work with. But all that at risk we walk away from Ukraine and turn our backs on Israel. It's just not worth it. To support our critical partners, including Israel and Ukraine.
Rais Biden amewataka viongozi wa Israeli kujifunza kutokana na makosa ya Marekani baada ya mashambulizi ya Septemba 11.
History has taught us that when terrorists don't pay a price for their terror, when dictators don't pay a price for their aggression, they cause more chaos and death and more destruction.
Historia imetufundisha kwamba iwapo magaidi hawataadhibiwa kwa ugaidi wao, iwapo madikteta hawataadhibiwa kwa uchokozi wao, watasababisha machafuko zaidi na vifo na uharibifu zaidi.
They keep going, and the cost and the threats to America and the world keep rising.
Wataendelea hivyo kuitishia na kuigharimu Marekani.
Aidha, katika hotuba yake hiyo hakuacha pia kumtaja rais wa Urusi Vladimir Putin.
Hamas and Putin represent different threats, but they share this in common.
Hamas na Putin wanatoa vitisho tofauti, lakini wana maslahi sawa.
They both want to completely annihilate neighboring democracy, completely annihilate it.
Wote kwa pamoja wanataka kabisa kuangamiza demokrasia za jirani na kuteketeza kabisa.
Hamas is its stated purpose persisting.
Rais wa Marekani ametoa hotuba yake hiyo baada ya kukamilisha ziara yake nchini Israel na kufikiwa kwa makubaliano na Misri juu ya kuruhusu baadhi ya misaada kuingia Gaza. Eneo hilo la Gaza bado linazingirwa na majeshi ya Israel, huku Israel pia ikizuia usambazaji wa maji, umeme, chakula na mafuta katika mpaka wake. Na katika hatua nyingine, mkuu wa shirika la misaada ya dharura la Umoja wa Mataifa Philippe Lazzarini ameonya juu ya hali mbaya inayowakabili raia walioko Gaza na kutoa wito wa kupelekwa kwa misaada ya kibinadamu. Akizungumza na BBC, amesema anahofu kwamba dunia kwa sasa inapoteza utu wake.
Ni Halima Nyanza.